Naam, mambo vipi mtazamaji wa FGA TV, mambo ni aje mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena na nikushukuru kwa kuendelea kuitazama FGA TV, chaneli ambayo inakupa habari za michezo. Na kama kawaida yetu leo tuko mtaani kwenda kuzungumza na mashabiki wa timu ambazo kesho kutakuwa kuna mchezo Baobab Queens, wao watawakaribisha Fountain Gate Princess. Hii ni Dodoma Derby, ni moja kati ya derby kubwa kabisa katika ligi kuu soka la wanawake nchini Tanzania bara, na mchezo huu Baobab Queens atakuwa mwenyeji Fountain Gate Princess. Na katika historia Baobab Queens msimu uliopita wamevuna alama 4 mbele ya Fountain Gate Princess. Manake msimu jana Fountain Gate Princess wao waliambulia alama moja tu kwenye michezo miwili ya home and away. Sasa tukazungumze na mashabiki wao, takwimu hizo zinawapa ujasiri kiasi gani mashabiki wa Baobab Queens kuelekea mchezo wa dabi hii ya Dodoma, dabi ya Zabibu. Na ukizingatia Baobab Queens ni Kiingereza bwana, kwa Kiswahili ni mbuyu. Kwa hiyo unakutana na mibuyu na pila kitabu, pila daftari, pila elimu. Sasa tutaenda kuungana na mashabiki kwa wao watazungumzia, watatuambia mchezo huu wao kama mashabiki wanauonaje na wamejiandaaje kwenda kuangalia gemu hiyo. Ungana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Naitwa Peter Charles. Naam, kama nilivyokuambia mtazamaji wa FGA TV, na tumeshafika sasa eneo la Jamhuri. Tuko Jamhuri mkabala kabisa na uwanja. Sasa tumekutana na shabiki na mwanamichezo, na yeye ataenda kuzungumzia mchezo huo kwa takwimu za msimu uliopita kutokana na Baobab Queens kuvuna alama 4 kutoka kwa Fountain Gate Princess. Sasa yeye kama mwanamichezo, yeye kama mtu wa soka, anauelezeaje mchezo wa kesho wa Dodoma Derby?
Naitwa Bwana Abdul Fentu, ni mkazi wa Dodoma mjini.
Jina naitwa Elisha Jackson.
Maulidi.
Henry Ekaristi.
Jina naitwa Mbeti. Mechi ya Baobab Queens na Fountain Gate, naona Fountain Gate tutashinda kwa sababu Fountain Gate ni kikosi kizuri. Fountain Gate ni timu nzuri, ina washambuliaji makini sana. Kwa hiyo tuna imani kwa tutawalaza hao Baobab Queens goli 2-0.
Naipa timu ya Baobab 100% kesho.
Kwa kesho game naipa pacha.
Naipa pacha.
Kwa sababu kwa hali jinsi ilivyo na Baobab ninavyowajua wale watoto na Fountain Gate sasa hivi walivyokuwa kwa moto, game itakuwa sare hii.
Kuhusiana na mchezo wa Baobab Queens na Fountain Gate, mechi itakuwa nzuri tu kwa sababu wote wako Dodoma, wote wa hapa hapa wanafahamiana, kila mmoja anamjua mwenzie.
Inaonekana ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Basi tuache na utakatifu ulionao, twende sasa katika mchezo. Kuelekea mchezo wa dabi ya Dodoma, dabi ya Pila Ubuyu, Pila Zabibu utakalopigwa katika uwanja wa Jamhuri Stadium ambao ni mkabala kabisa na eneo hapa tulipo. Wewe unauzungumziaje mchezo na unaonaje mchezo kama shabiki wa mpira?
Kwanza naona mchezo utakuwa mzuri. Ukiangalia dabi yenyewe nzuri, itakuwa nzuri kwa maana wachezaji watajitoa kimrali zaidi. Acheze kwa kila mmoja apate ushindi. Kwa hiyo itakuwa ni dabi nzuri sana. Kila mmoja ataenjoy atakaingia kuangalia mpira huo.
Katika hizo timu mbili wewe ni uko upande gani?
Kwa mimi hapa bwana, bila kupepesa macho. Bila kupepesa macho inabidi nimfuate tu ndugu yangu. Ndugu yangu bwana timu kanivuta huko.
Sio mapenzi. Sio mapenzi ulionayo katika hiyo timu.
Katika hiyo timu mapenzi yapo, lakini inategemea na mapenzi yameanza vipi. Ila kwa sasa hivi
unaanza kutokana na fomu ya Fountain Gate Princess unaanza kuvutiwa.
Naanza kuvutiwa na fomu pamoja na uwekezaji. Kikubwa ni uwekezaji.
Kikubwa ni uwekezaji. Kwa hiyo sasa tutoke kwenye uwekezaji na mapenzi ya wewe na Fountain Gate Princess. Kwa hiyo kama mdau wa soka unawaambia nini mashabiki ambao wao wanaona kama soka la wanawake ni kama ni fulani hivi?
Soka la wanawake sio uhuni. Tatizo ni mwamko. Watu wamekosa mwamko, watu wamekosa hamasa. Na kitu kingine, hii michezo hii kitu kinachokosi hasa PA hakuna. Kwa hiyo hata kama timu zinacheza ndani huwezi kujua kama ndani unacheza. Wanaoshiriki watu kuja kuangalia ndani, watu wanao wenye mitandao ya kijamii. Kama una mitandao ya kijamii kujua kama kuna game ndani naye inakuwa tatizo. Kwa labda mimi niwashauri kitu kimoja. Uongozi wa Fountain Gate, uongozi wa Baba waweze kufanya PA kuhamasisha. Kwa sababu PA ndio inaleta washabiki, bila PA hakuna kijipya mzee.
Sasa wewe ndo PA sasa. Wewe kama ndo PA unawaambia nini sasa mashabiki?
Mimi ndio PA. PA nitawaita watu ambao wako pembeni yangu ambao tuko ndani ya Jamhuri tuingie ndani. Lakini hao ambao wako mtaani huko Chaduru, Gwasa, wapi huko Chididimo, basi nyinyi ndio muweze kuwaita kwa kutumia vitu ambavyo vinaweza maspika manini kupita babani kufanya PA ya nguvu.
Ili mambo yaende vizuri.
Ili mambo yaende vizuri. Huyo ni mdau wa soka ambaye yeye anasema kesho mchezo anaupa pacha, si Fountain Gate Princess, si Baobab Queens. Unaambia kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu enjoyment itakuwa ya kutosha.
Mchezo utakuwa hali ya juu, kila mmoja atahitaji kupush ili apate matokeo zaidi.
Sasa kati ya Princess na Baobab Queens, wewe unampa nani karata yako?
Nitampa Princess.
Kwa nini Princess?
Kwa sababu wale wachezaji wanajitoa sana.
Wanajitoa sana. Kushuhudia mechi zao kadhaa.
Nishawahi kushuhudia mechi zao.
Basi nashukuru sana.
Haina shida.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya mashabiki wa michezo na mashabiki wa mpira wa miguu kwa ligi kuu ya wanawake, na hayo yalikuwa ni maoni yao kuelekea mchezo wa kesho utakaowakutanisha wenyeji Baobab Queens wakiwakaribisha wageni wao Fountain Gate Princess. Ikumbuke kuwa Baobab Queens msimu uliopita walivuna alama 4 kwa Fountain Gate Princess. Je, Fountain Gate Princess wataendelea kuwa wanyonge? Fountain Gate Princess watakubali na msimu huu kupokonywa alama zote mbele ya Baobab Queens? Ni kesho mchezo saa 10 katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Langu jina naitwa Peter Charles, nilikuwa nikikuletea maoni ya mashabiki, na usiache kusubscribe, kucomment katika akaunti yetu ya FGA TV. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.